Kibongobongo leo tumeamka na story kubwa sana ambayo inahusu kubadilika kwa mabando ya vifurushi tofauti tofauti vya mitandao ya simu hapa Tanzania. So kumekuwa kuna reaction tofauti tofauti mitandaoni za watu wakipaza sauti zao kuhusiana na namna ambavyo mamlaka husika itaangalia tena upya ishu ya vifurushi kutokana na kuzidi matumizi ya kawaida namna ambavyo yalikuwa yakitumika. Hayo ni maoni ya baadhi ya Watanzania kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii wakizungumza kuhusiana na ishu ya vifurushi. Tulitangaziwa kwamba April 2 ndio siku rasmi ambayo vifurushi vyote ambavyo tulikuwa tukivitumia vitabadilika kuwa vile ambavyo tulikuwa tunatumia kawaida na kuwa na bei nyingine mpya. So nimekusogezea pia reaction ya mastaa tofauti tofauti ambao wao wamereact bei mpya ya vifurushi huko mtandaoni. Huyu hapa Idris Sultan, Mwijaku na wengine ambao wameonyesha reaction yao ya namna ambavyo wamepokea taarifa ya kubadilika kwa mabando. Si unanielewa? Wewe pia una nafasi ya kuniambia sasa hivi matumizi yako yamekuaje na ratiba yako kuingia online. Ndio umeshajiwekea mpaka ratiba za kuingia online Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na nini. So nimekusogezea hizi video, lakini pia wewe uniambie reaction yako ilikuwaje mara baada ya kuingia kwenye menu na kuona bando limebadilika vile ambavyo wewe umekutana nao kutokana na mtandao wa simu ambao unaotumia. So chukua time yako kucheki hizi reactions za baadhi ya mastaa, alafu wewe pia utaniambia ulireact vipi na maoni yako ni yapi pia hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Asante kwa DSTV kuendelea kuwa wanafamilia na kuendelea kusimamia huu mchongo. Wewe pia kuwa mwanafamilia wa DSTV kwa kununua kingamuzi chako na kuenjoy offer tofauti tofauti ambazo zinapatikana kupitia DSTV. Endelea kutufuatilia SamMisago TV, Instagram, Facebook na Twitter tunatumia jina moja tu @SamMisago, lakini YouTube kwa kusubscribe na kutana notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea duniani kupitia SamMisago.
Kifurushi. Bando.